Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Jaji Mkuu mstaafu wa Tanzania Mheshimiwa Augustino Ramadhani amefariki dunia leo saa 2 asubuhi katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mrefu. Jaji Augustino Ramadhani aliyestaafu jaji mkuu alipaswa pia kuitwa Brigedia General kwa kuwa pia alitumikia jeshi hadi kufikia ngazi hiyo ya Brigedia Generali. Baada ya kuitwa katika sekta ya sheria na kutumikia mahakama hadi kufikia ngazi ya juu kabisa, ambayo pia wengi hupenda kuandikwa kwa vyeo walivyowahi kutumikia. Mbali na kustaafu ujaji, alipewa kazi ya ukasisi na alitawazwa rasmi kwa mchungaji wa Dayosisi kanisa la Anglikana lililopo Mkunazini, Zanzibari, na hivyo kustahili kuitwa cheo cha mchungaji Augustino Ramadhani. Mchungaji Augustino aliiambia Mwananchi kuwa alizaliwa visiwani Zanzibari, mtaa wa Kisima Majongoo, kwenye familia ya watoto 8 wa Mwalimu Matthew Douglas Ramadhani na Bridget Anna Constance Masud, akiwa ni mtoto wa pili katika familia hiyo. Aliishi kwa miaka 3 visiwani na kisha alikuja Tanzania bara, yani Tanganyika, akiwa na umri wa kuanza masomo hadi alipohitimu masomo ya sekondari katika shule ya wavulana ya Tabora. Na wakati akiwa sekondari ndipo alipojifunza kupiga kinanda akirithi kipaji cha babu yake Augustino Ramadhani. Jaji Ramadhani alihitimu elimu ya sekondari mwaka 1965 na kujiunga na elimu ya juu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika fani ya sheria hadi mwaka 1972 alipojiunga katika Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Baada ya aliajiriwa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi JWTZ alikofanya kazi za sheria. Aliitwa na aliyekuwa rais wa pili wa visiwani Zanzibari Alhaj Aboud Jumbe mwaka 1978 na kumteua kuwa naibu jaji mkuu kabla ya kuwa jaji mkuu wa Zanzibari. Na mwaka huo huo aliitwa tena jeshini kwa ajili ya kushiriki vita ya Kagera. Alipelekwa Uganda na kukaa kwa zaidi ya miezi 10. Baada ya vita kumalizika, alirudi Tanzania kuendelea na kazi katika sekta ya sheria na mwaka 1980 aliapishwa kuwa jaji mkuu wa Zanzibari. Anasema mfumo wa mahakama visiwani haukuwa wa kisheria na alifanikiwa kubadilisha na kuweka mfumo kwenye ngazi za kimahakama kutoka wilaya hadi mahakama kuu. Akabainisha kuwa hii ilitokana na kutokuwepo kwa watu waliosomea sheria ili kuajiriwa katika sekta ya sheria. Pia aliapishwa kuwa jaji wa mahakama ya rufaa mwaka 1989 na mwaka 90 alihamia jijini Dar es Salaam. Mwaka 93 hadi 2003 aliteuliwa pia kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Tanzania Bara, na mnamo 2002 mpaka 2007 aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibari, na katika kipindi hicho alikuwa mmoja wa majaji 6 wa Mahakama ya Afrika Mashariki na alikuwa ni miongoni mwa majaji 11 waliochaguliwa na marais wa Afrika kwa ajili ya kuitumikia Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu, na ndipo mwaka 2006 alipoteuliwa na Rais Jakaya Kikwete kwa jaji mkuu wa Tanzania. Baada ya kustaafu kazi ya ujaji mkuu mwaka 2010, Jaji Augustino Ramadhani alikataa kuendelea na kipindi kingine baada ya kufanikiwa kufafanua kifungu kilichokataza jaji kuendelea na kazi ya ujaji baada ya umri wake wa kustaafu na kuendelea kwa mkataba wa ajira, ila anaruhusiwa kuongeza kipindi kimoja tu hata kama bado anazo nguvu za kutumikia taifa. Mara baada ya kusimikwa kwa mchungaji, alisema hakuna tofauti kati ya kazi ya mahakama na kazi ya uchungaji, kwani zote ni kazi za kufanya maamuzi ya watu wanaodai wapate haki na kubainisha kazi za mahakama. Ukiamua umeamua, ila za kanisa zinataka makubaliano na maridhiano, japo zote mbili ni kazi za Mungu. Subscribe Mwananchi Digital.